Machozi ambayo unalia hayaendi bure, hayaendi bure. Yale machozi Mungu huwa analipa kwa wakati wake. Mungu huwa analipa. Alilipa machozi ya Hana. Unanipata vizuri? Machozi yako leo hii nataka ujue ya kwamba Mungu ameyaona na hayataenda bure. Wengine hawatakuelewa, lakini Mungu atakuelewa. Na kwa sababu Mungu atakuelewa na anakuelewa, anajua leo hii, anajua vile ambavyo hata umeamka, anajua vile ambavyo umekosa usingizi. Kuna mambo ambayo yanakukosesha usingizi, kuna mambo ambayo yanakuletea kilio. Labda ni wewe mami, unasikia sauti hii, unanitazama, unasema mama taifa, niko hapa, nimelia kwa sababu ya mtoto. Hata vile ambavyo nimetaja that 2-year old, umesema oh baba, na mimi utanikumbuka lini? Utanikumbuka lini? Utaniondolea aibu hii lini? Utanitoa katika masaibu haya lini? Nimechekwa ya kutosha. Nataka ujue ya kwamba Mungu anaelewa kilio chako na anakiona vizuri. And today tunataka tutangaze ya kwamba Mungu ambaye aligeuza kilio cha Hana akampatia furaha, akabadilisha wimbo wa kilio cha Hana, akampatia wimbo wa ushuhuda, wimbo wa baraka, wimbo wa kumtukuza Mungu. Today the Lord is changing your tears, na Mungu anakupatia machozi ya furaha katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu, kama wanaligi washindi, tuko mbele zako tukiwa na imani ya kwamba wewe Mungu unajua kubadilisha stori za watoto wako. Ulibadilisha jina la Hana, ukabadilisha jina la Sara na la Abrahamu, wakaitwa wabarikiwa, watu ambao walikuwa wamepitia aibu kwa sababu ya kukosa watoto, watu ambao walichekwa. Hana akachekwa na Penina, lakini ilifika siku machozi yake, uchungu wake Bwana ukageuza, ukampatia wimbo wa furaha. Today we decree and declare, ni kweli Bwana tumelia machozi ambayo yamekuwa moto, machozi ambayo yametuumiza, machozi ambayo ni wewe peke yako unajua vile ambavyo yametuumiza. Na leo tunaomba na tuna decree na tunatangaza ya kwamba unayejua kubadilisha machozi ya watu, badilisha machozi yetu siku ya leo. Geuza machozi ya huyu mama, geuza machozi ya huyu baba, huyu ambaye ananitazama ananisikiza, geuza machozi yake leo hii. Unajua uchungu ambao amebeba katika moyo wake. Today geuza, geuza, mpatie wimbo wa furaha, machozi ya furaha, kicheko. Pokea kicheko. Mwenyezi Mungu leo anabadilisha machozi yako, anayafanya kicheko. Mami pokea kicheko, daddy pokea kicheko, because Mungu anabadilisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Receive it, receive it, receive it. Huyu Mwenyezi Mungu ana uwezo, na leo hii anaenda kubadilisha machozi ya watoto wake, anawapatia furaha. Get ready, get ready mami, get ready daddy, get ready mwanaligi. Pokea kicheko chako na ushindi katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Mtu anisaidie kusema amen and amen and amen.